Nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amenyanyua upanga juu na kutangaza hali ya hatari kuanzia mwezi Julai na kuendelea. I mean mwezi wa 7 na kuendelea. As you know, tunaenda kumaliza mwezi huu wa 6. So zimebaki siku chache tu hapo, vinu vianze kunuka au mabomu yaanze kuachiwa. Kwa hiyo wale ambao mna vile vibunduki vya Kihindi inabidi mviweke kando kidogo, kwa sababu mtu anakuja na mabomu ya kila aina, mabomu ya nuclear nini. So kuanzia mwezi Julai Diamond Platnumz ametangaza hali ya hatari kwamba anaenda kuachia mawe juu ya mawe. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story ameandika, Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu, na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe. Kwa hiyo itaanza rasmi mvua ya mawe. Anasema hapa kwamba ngoma zake mwenyewe, kolabo za nje na za ndani, na nitadumu kwenye nafasi ya kwanza ya number 1 on trending kuanzia mwezi Julai ya mwaka 2023 hadi mwezi Januari ya mwaka 2024. Ameamua kweli kweli kwamba atakaa nafasi ya kwanza jamani, kuanzia mwezi Julai ya mwaka 2023 hadi mwezi Januari ya mwaka 2024. So hakuna msanii ambaye atamtoa hapo. Akasema hapa kwamba nitampisha msanii wangu mpya. Kwa hiyo msanii wake mpya ambaye atamtambulisha ndo atampisha tu wasanii wa Wasafi pamoja na wale ambao anaheshimiana nao, ila wengine mjue kabisa nambari moja haitakuwa yenu tena hata mkitoa ngoma mpya. Alafu kuna ujumbe mwingine akasema kwamba wakati naanza movements za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wenu wasio level yangu washindane nami. Kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya radio. Akasema kwamba hivyo kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kwa kutulia hivyo hivyo ninapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri wa kijinga. Ushauri pelekeni Angaza. Kama nyinyi ni washauri wazuri, basi wakati nilivyokuwa kimya nikidili na media, mngewashauri au wasanii wenu mnawashindanisha ili wayafanye hata robo ya nilichokuwa nikifanya kwenye matuzo, majukwaa, kupunguza hizi dharau za wa Nigeria leo. Lakini wote viliwashinda. Sasa wanaume tunaoyaweza, tunapoanza tunaomba mtulize K. Sio, umeelewa vizuri? Huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mwamba kaamua, na kitu ambacho kinaenda kutokea kuanzia mwezi Julai basi ni kushindana na kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido na wa Nigeria wote ambao right now wanafanya vizuri. Kwa hiyo kile kitu ambacho nadhani watu wengi walikuwa wanahitaji kukiona kinaenda kuonekana. Na uzuri Diamond Platnumz pamoja na management yake, strategies za kufanya vizuri kimataifa wanazo na wanazijua, kiongozwa na Sallam SK, I mean Mendes na watu wake wengine ambao wanafanya nao kazi sasa nje ya mipaka ya hapa East Africa. Uzuri zile strategies na mbinu zote za kufanya vizuri kimataifa wanazijua. Kwa hiyo sina shaka na maneno ambayo yanayoongea. Tutegemee kolabo nyingi za nje ambazo amewashirikisha pengine wasanii kutoka Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha, pamoja na ngoma zake mwenyewe kufanya vizuri kimataifa zaidi. So kuanzia mwezi Julai, sio maneno ya kwangu mimi Dosimba, ni maneno ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba anaenda kuachia mvua ya mawe na atadumu kwenye nafasi ya kwanza kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi wa kwanza, na hapo atampisha msanii wake mpya ambaye atamtambulisha pamoja na wasanii wengine wa Wasafi, bila kusahau wale ambao yeye anaheshimiana nao. Wengine ndo hivyo tena. Mr. MIDDLE Mido Simba, hilo ndo jina langu. Bye bye till the next time.